Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Ndiyo, amegoma tena, amekataa katakata. Anasema Zelensky sio rais tena, anasema Ukraine haina rais, anasema ni bunge, ni jeshi, ndo vitu vyenye mamlaka nchini Ukraine kwa sasa. Si mwingine ni mwamba anaitwa Vladimir Putin. Akiwa nchini Uzbekistan alikwenda kutembea, kufanya matembezi kidogo. Zelensky sio kiongozi halali wa Ukraine, anasema Vladimir Putin. Wafuasi wa kigeni wa Kiev wanajaribu kulaumu maamuzi yote yasiyopendeza kwa serikali ya sasa ya nchi hiyo. Rais wa Urusi amesema wanalaumu maamuzi yasiyopendeza kwa serikali ya nchi hiyo, serikali ambayo haina rais. Wafuasi wa kigeni wanaoongelewa hapa ni wale mamluki, ni wale watu toka nchi za magharibi ambao wameigeuza Ukraine kuwa kibaraka. Tunaweza tukasema proxy or the middleman wa kupambana na Urusi. Mamlaka pekee halali nchini Ukraine sasa ni bunge. Rais wa Urusi Vladimir Putin amedai baada ya muda rasmi wa Vladimir Zelensky kama mkuu wa nchi hiyo kumalizika. Muda huo ulimalizika wiki iliyopita. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari kufuatia ziara rasmi ya siku mbili nchini Uzbekistan, Putin alipendekeza kuwa uchambuzi wa kina wa kisheria wa hadhi ya Zelensky ufanywe na kusisitiza kuwa hakuna kifungu katika katiba ya Ukraine kinachosema lolote kuhusu kurefusha madaraka ya rais nchini Ukraine. Zelensky amedai kuwa mamlaka yake kama kiongozi wa Ukraine yameongezwa kutokana na ukweli kwamba nchi hiyo kwa sasa iko chini ya sheria za kijeshi na kwamba hakuna uchaguzi wa rais una uwezo wa kufanywa wakati wa vita. Putin alibainisha kuwa katiba ya Ukraine haijataja chochote kuhusu kusimamishwa kwa uchaguzi wa rais na inakataza tu kufanya uchaguzi wa wabunge, ikimaanisha kuwa ni muda wa Verkhovna Rada pekee, yaani ni muda wa bunge la kitaifa unaoweza kuongezwa chini ya hali kama hiyo, yaani wakati wa vita. Putin alikiri kwamba sheria ya uhamasishaji ya Ukraine inatamka haswa kwamba hakuna uchaguzi wa urais unaoweza kufanywa wakati wa vita, lakini alisisitiza kuwa hakuna kinachosemwa katika sheria hii kuhusu kuongeza muda wa rais madarakani. Alinukuu mpaka kifungu cha sheria Bwana Putin akisema kwamba kifungu cha 111 cha katiba ya Ukraine. Putin alisema kuwa mamlaka ya juu zaidi ya urais yanapaswa kuhamishiwa kwa spika wa bunge na kwamba mamlaka pekee halali nchini Ukraine kwa sasa ni bunge peke yake. Kwa maana hiyo, spika wa bunge la Ukraine ndiye anayepaswa kuwa rais wa Ukraine sasa hivi na wala sio Vladimir Zelensky. Rais wa Urusi aliendelea kupendekeza kwamba sababu ya mabwana wa ng'ambo wa Ukraine kumweka Zelensky madarakani ni ili yeye na serikali yake wawe na lawama kamili kwa maamuzi yote yasiyopendeza ambayo yamefanywa na ambayo bado hayajafanywa, kama vile kupunguza umri wa kujiunga na jeshi hadi miaka 18. Ukiwa na miaka 18 nchini Ukraine inabidi uende jeshini.
Muda fulani baadaye, wawakilishi wa tawi la mtendaji wa sasa watatupwa nje na nafasi yake kuchukuliwa na serikali mpya, serikali ambayo haitabeba jukumu la maamuzi kama hayo, Putin alipendekeza, akibainisha kuwa ikiwa hili ndilo wazo, basi mantiki iko wazi. Ananichekesha anaposema mabwana wa ngambo waliomweka Zelensky madarakani. Hao mabwana wa ngambo waliomweka Zelensky madarakani ni historia ndefu. Historia hii inaanzia mwaka 2014 katika machafuko ya kisiasa nchini Ukraine. Kama kawaida, NATO, Magharibi, Marekani ilichafua hali ya hewa nchini Ukraine, hali iliyosababisha kiongozi halali wa nchi ile kupinduliwa. Baada ya kupinduliwa, akawekwa kiongozi anayetakwa, kiongozi wanayemtaka wao Marekani, ili asimamie matakwa yao. Ni kiongozi huyo huyo ndiye aliyepasisha madaraka kwa Zelensky. Kwa maana Zelensky na yule mtu wote waliwekwa na Magharibi. Ndio maana tangu mwaka 2014 nchini Ukraine hali haijawahi kutulia mpaka leo, ni machafuko juu ya machafuko. Tukiendelea na habari yetu. Hapo awali Putin alisisitiza kwamba Urusi bado iko wazi kushiriki katika mazungumzo ya akili ya kawaida na Ukraine kumaliza uhasama unaoendelea, lakini alihoji ni nani hasa Moscow italazimika kujadiliana naye ikizingatiwa kwamba uhalali wa Zelensky umeisha. Rais wa Urusi amepuuzilia mbali majaribio yote yanayoweza kufanywa na nchi za Magharibi kutaka kuamini hadhi ya Zelensky wakati wa mkutano wa kilele wa amani nchini Uswizi kuwa hauna maana, na amesisitiza kuwa sasa ni juu ya mfumo wa sheria wa Ukraine, bunge na mahakama ya kikatiba kuamua nani ndiye kiongozi halali wa nchi ile. Hayo yanatokea katika nyakati ambazo Zelensky mwenyewe anatoa kauli tata kuhusiana na mwelekeo wa vita baina ya Urusi na Ukraine. Amenukuliwa mara nyingi akisema, jamani, watu wa Magharibi, fanyeni kila njia muhakikishe Vladimir Putin anakuja kwenye meza ya mazungumzo. Kama vile haitoshi, ni Zelensky huyo huyo aliyebainisha kwamba hapa duniani hakuna nchi yeyote ile inayoweza kupambana na Urusi kwenye uwanja wa vita. Kauli zake zinakuwa hazieleweki kama za kukatakata tamaa. Kauli zake zinakuja katika nyakati ambazo yeye na makamanda wake hawaelewani, yaani makamanda wa Kiukreni hawaamini kauli za Zelensky na Zelensky hawaamini wao. Ndio maana mpaka leo hii tunapoongea,
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili kupata habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka katika simu yako.
wakuu wa kijeshi katika ule mji wa Kharkiv wamefunguliwa jalada la uchunguzi, wanachunguzwa.
Asante.